Mtazamo wa Azam FC na mtazamo wa Tanzania Prison ndio madaraja ambayo yanawatenganisha kati ya Azam FC na Tanzania Prison. By the way, tumeshuhudia vitu vizuri, lakini kikubwa zaidi ambacho nimependa kutoka kwa Tanzania Prison ni commitment.
Unadhani Azam FC walifeli wapi haswa mpaka wakashindwa kuondoka walau hata na point moja katika uwanja huu wa Sokoine?
Ni mtazamo wa benchi la ufundi. Nafikiri haukuwa bora kwa sababu walikuwa na game plan nzuri first half ambao walijaribu kucheza mpira wao ambao always umekuwa ni ngumu sana kuapply kwenye kiwanja kama hiki, kwa sababu huu uwanja kwenye mtazamo tu wa jicho la haraka unaonekana vizuri kwenye mtazamo wa macho, lakini unapokwenda kuapply kwenda kucheza uwanja bado una shida kidogo. Nafikiri ni viwanja vyetu, tumekulia humo, wachezaji wamekulia humo, kwa hiyo experience ya kucheza kwenye viwanja vya design kama hii nafikiri haijawasumbua. Lakini kipindi cha pili Azam nafikiri walitakiwa kubadilika baada ya Tanzania Prison kuanza kuopt kutumia mipira mirefu. Walivyoanza kutumia mipira mirefu, kuna baadhi ya wachezaji waliwarudisha kwenye eneo la midfield na kuwaacha wachezaji wawili mbele. Walimwacha Mgunda na wakampa space zaidi Michael Mpesa, kama unakumbuka, akaingia Doto. Manake Doto ni mchezaji ambaye anatumika kwenye nafasi nyingi zaidi, manake akaenda akakaa kwenye eneo la midfield. Kwa hiyo wakawa very compact kwenye eneo la midfield. Wakawa kuna watu wanne ambao wanaweza wakaziba, watu wawili wakisogea, watu wawili wanabaki, which Azam hawakubadili system ya uchezaji. Aliingia Nado, akaingia Yahya Zaid, akaingia Prince Dube, lakini still bado waliendelea kufocus kwenye 4-2-3-1 ambayo ilikuwa inampa option Prince Dube kutokea eneo la kushoto na kumfanya Idris Mbombo kustick eneo la center, kitu ambacho nimestaajabishwa. Nafikiri sijui kama mmeona Nathan Chilambo alikuwa bora sana leo, lakini katika mipira yote ambayo alikuwa anapiga cross, I'm not sure kama Nathan Chilambo ameweza crosses zake zimeweza kuapply, na ndio nilikuwa naona ugumu wa benchi la ufundi la Azam, yani kwa nini hawakufanya technical switch kwenye hiyo type of play, kwa sababu mipira wakati wanampelekea Idris Mbombo kwenye watu wanne kwenye upande wa defense ya Tanzania Prison, wale wote walikuwa warefu kuliko Idris Mbombo. Elfadhil, Pili, unaelewa, walikuwa wanaokota kirahisi zaidi mipira ya juu, kitu ambacho nilitegemea kipindi cha pili wangeweza kufanya mabadiliko kidogo kutoka kwenye eneo la midfield. Sikutamani kumuona Kipre akimaliza dakika 90. Nilitamani zaidi kumuona Iddi Nado. Iddi Nado ukiacha mbali kwamba hana game fitness, lakini kwenye uwanja huu Iddi Nado sio mtu ambaye ana uwezo wa kudribble kidogo kidogo, ni mtu mwenye pace na anakimbia na mpira haraka. Angekuwa hatari zaidi kwa Tanzania Prison kwenda kublock wale watu wanne kwenye defense, ingeweza kuwasaidia walau Nathan Chilambo kwenye type of play ambayo alikuwa anajaribu kupiga crosses, ingeweza kumweka eneo bora zaidi Prince Dube wakati anaingia, unaelewa? Kitu cha pili ambacho sikukielewa zaidi, ukimwangalia Akaminko alivyokuwa anacheza, alikuwa yuko so aggressive, unaelewa? Maana yake ni nini? Unapoenda kukaba kwa nguvu unafika nafasi alikuwa anapata Cleophas Mkandala. Mipira mingi ambayo alikuwa anapata Cleophas Mkandala alikuwa yuko free, unaelewa? Ilikuwa ni yeye kujaribu kuweza kuweka kitu cha ziada kutoka kwenye maelekezo ya mwalimu, lakini Mkandala ameishi kwenye maelekezo ya mwalimu, na ndio maana amejaribu kupiga penetration pass kama mbili tatu zimefika, lakini zimewapa wakati mgumu zaidi washambuliaji kuweza kupenetrate na kumuona goalkeeper. Leo goalkeeper alikuwa kama yuko likizo Tanzania Prison. Azam dhidi ya Prison, goalkeeper wa Tanzania Prison anakuwa yuko kama likizo. Dakika 90 bro. Azam hawajapiga shot on target. Dakika 90.
90.
Una Prince Dube, una Dube, Mbombo, una Kipre, una Mkandala, Nathan Chilambo, una Kipre Junior, una Yahya Zayd.
Kipre Junior.
Dakika 90.
Haitokei mara nyingi sana. Mara ya mwisho kushuhudia timu ambayo ina wachezaji wakubwa afu iliwachukua muda mrefu kupiga shot on target ilikuwa ni Liverpool against Manchester City, ambayo Liverpool alipata hayo matokeo. Lakini why? Ni kwa sababu ya timu zote mbili utamaduni wa kucheza. So unaelewa? Unapo opt mchezo bora zaidi, ukiangalia 4 4 2 3 1, the better way ya kucheza 4 2 3 1, counter attack is the first option. Second option kwenye kudefense, mna watu wanne kwenye eneo la mstatili, kwa maana yake nyie mtakuwa much better kwenye kukaba, unaelewa, na mtakuwa na mpira muda mwingi, kitu ambacho kwenye hiyo type of defensing Azam walifanikiwa na wamekaa na mpira muda mwingi kuliko Tanzania Prison, right? Lakini kwenye kufanya mabadiliko ya haraka wakati mnapata mpira wapinzani umeupoteza, ndipo ambapo ilikuwa shida kubwa. Option waliokuwa nayo Tanzania Prison walicheza 4-4-2 flat, ambayo wale defense walikuwa wana rotate kama mnyororo hivi, wakienda wanaenda wote, wakirudi wanarudi wote, wakienda wanaenda wote. Kwa hiyo ilikuwa inawapa wakati mgumu zaidi kuweza kublock defense ya watu wanne na kujaribu. Nafikiri kitu ambacho kilini click, nikasema kwa nini hawajaribu, alikija kukifanya Mkandala nafikiri dakika ya 70 80 na kitu hivi, alipiga from the distance. Nafikiri ile ilikuwa ni option bora sana kwa Azam kuweza ku attempt, yani kupiga from the distance ingeweza kuwasaidia kwa sababu tayari watu wanne wale walishawawini wale mastriker wa Azam. Kwa hiyo palikuwa hakuna njia nyingine ambayo Azam wangeweza kuwini hii mechi leo. Lakini nafikiri mechi imekuwa nzuri, imekuwa mbaya sana kwa Azam na imekuwa nzuri zaidi kwa Tanzania Prison. Tanzania Prison sio tu kupata alama, amepata alama dhidi ya Azam FC, timu ambayo wameachana gap kubwa sana. Nafikiri Mwalimu Dennis Lave ana kazi kubwa sana ya kwenda kwenye drawing board na kuona namna bora ya kuona sasa anawezaje kuifanya Azam kuwa hatari, pengine kwenye kukaba ama pengine kwenye kushambulia. Nafikiri hiyo ndio kitu bora zaidi
Unazungumziaje partnership ya Yusuf?
kinachotokea. Unamwangalia Elfadhili, bado anaishi kiandamizi, eh? Anatoa maelekezo mengi, bado anafoka sana. Unajua chemistry sio kitu ambacho kinapatikana kirahisi, eh? Mnaweza mkacheza msimu mzima bado msipate huo muunganiko. Lakini experience ya Elfadhili imeweza kumjenga kiasi type ya kucheza kwenye defense Mlipili. Mlipili ni beki mzoefu, beki ambaye amecheza timu kubwa. Shida ya Tanzania Prison, wana mpira wao wa kipekee yao Tanzania nzima, unaelewa? Kwa hiyo ni ngumu kuadapt mazingira yao ya haraka, lakini taratibu unaweza kuona hiyo partnership ambayo unaizungumzia, nafikiri taratibu unaweza kuiona partnership nzuri ya Tanzania Prison kwenye defense. Unafikiri unaikumbuka? Shafu alikuwa Kimenya, Shafu Mpesa, Chona pamoja na Mwihambi, afu juu wanakuwepo Elfadhili. Unaona ile defense ile baba ilikuwa too solid, yaani ile defense ilikuwa too solid, na ndio maana Tanzania Prison walikuwa wanaweza kucheza mechi nyingi alafu wanafungwa magoli machache. Shida wao ilikuwa kwenye striking force, lakini Mlipili ndio kwanza ameingia msimu huu, kwa hiyo bado ana kitu kikubwa cha kuweza kujifunza kutoka kwenye utamaduni wa kucheza wa Tanzania Prisons. Na inahitaji muda, atazoea kwa sababu ni beki mzoefu. Last time alicheza championship akiwa na Singida Big Star. Mabadiliko yakaweza kumleta huku Tanzania Prison, but ni beki mzuri na inawezekana matokeo haya yatawaboost kiasi kikubwa sana kuweza kufanya vizuri pengine mechi zinazofuata.
Tumalize na hili hapa.
Umezungumzia kuhusiana na Nathaniel Chilambo kwenye mchezo wa leo kacheza vizuri, lakini tukienda katika beki ya kushoto tunamuona Bruce Kangwa. Unaiona kasi yake ni ile ile au ni wakati sahihi sasa wa kocha Azam FC kuanza kumintroduce bwana mdogo aliyetokea bwana mdogo Pascal Msindo kuweza kucheza kwenye kikosi?
Msindo. Yani iko hivi, ukiwa na wachezaji ambao unaweza kuwatumia kwenye nafasi mbili tofauti inakuwa ni vizuri. Acha nikurahisishie. Ukihitaji timu iweze kudefend zaidi, unamhitaji acheze Bruce Kangwa. Bruce Kangwa hawezi kukimbia sana kwa sababu tayari umri ushamtupa, lakini ukihitaji hiyo mechi muweze kufanya mashambulizi kutokea kwenye defense, Maanake unamhitaji zaidi Pascal Msindo kwa sababu ana nguvu na anaweza kukimbia, anaweza kucheza kama wing back, unaelewa? Kwa hiyo kumchagua Bruce Kangwa kuja kwenye option hapa nafikiri ilikuwa ni nzuri, na kwa sababu aina ya timu ambayo alikuwa anacheza nayo pia ni watu ambao unawahitaji kuwalazimisha wafanye makosa ili muweze kunufaika nao, unaelewa? Kwa hiyo mtu kama kwa experience ya Bruce Kangwa unahitaji kucheza kwenye mechi kama hizi, lakini Pascal Msindo kidogo anaanza kukua kidogo kidogo, unaelewa, ana adapt, unaona anaanza kumpa challenge kidogo mtu mzima Bruce Kangwa. Kwa hiyo nafikiri maisha ya baadaye pengine, kwa sababu na Pascal naye anakuja vizuri, anaweza akaja akatumika kwenye nafasi hii ya beki wa pembeni wa kushoto na akawa na msaada wa baadaye. Lakini kwangu mimi ukihitaji kukaba unahitaji kumtumia Bruce Kangwa, lakini ukihitaji kufanya mashambulizi nafikiri unamhitaji Msindo kwa sababu ana uwezo wa kuingia katikati kama ulivyokuwa unamuona Chilambo anakuja kwenye midfield. Maana Chilambo akija kwenye midfield, yule kiungo ambaye yuko pale anatakiwa kwenda sideway, unaelewa, ili kumpa nafasi beki wa pembeni kuweza kukaa na mpira, manake the same. Lakini Bruce Kangwa, ukiona Bruce Kangwa aki overlap mara mbili mara tatu, watu wakipiga kwenye ile eneo ambayo yuko Bruce Kangwa ni shida, kwa sababu tayari umri wake haumpi nafasi kubwa ya kuweza kurecover kwa haraka.
Shukrani sana.